To get elected and to win the election. Recently, we've seen the united opposition that they have visited IEBC. You've given them the ultimatums, you've given them the bare minimums. There is something that is attracting our attention in both political divides. One, the president's side is saying they will win in a 3 million margin. Even today, I heard you say you will win by a 70 plus 1%. What do you say about the 3 million margin? And what is this that you know that he doesn't in the 70 plus 1%?
Kwanza, William Ruto alichaguliwa na alishinda kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Ilikuwa asili 47, 47%. Hiyo kura imeondoka yote, hiyo hana. Yeye alitegemea kura ya Raila Odinga, aliwachana na mlima. Kikwetu wanasema unawacha ine ukifuata nane. Aliwacha kura milioni 5 akifuata kura 1.5 ambayo iko msituni. Akaenda kufuata kura ya Raila Odinga. Ile kura ilikuwa ya Raila Odinga, ya Kalonzo ilikuwa hapo 2 milioni imeondoka. Ya Wakisii ilikuwa hapo imeondoka na Matiang'i. Ya Western imekuwa hapo imeondoka na Natembeya. Ile imebaki ni ya Wajaluo. Hii ya Wajaluo iko mara mbili. Iko mrengo ya kina Babu Owino na iko wakina Wanga na Oburu ndio wamebaki na William Ruto. Yeye amebaki na kura ya Wakalenjin na Wajaluo nusu. Hakuna kura ingine yako nayo Kenya. Yeye ni kuongea tu anaongea, oh, tutashinda na 3 million. Politics is a game of numbers. Na mtu asikwambie ni hesabu. Kura zake ziko wapi? Hii ya mlima alipata 3.7 million votes. Hakuna. Okay? Ile ange replace naye ni ya Raila alipata 6 million, 6.9. Kwa hiyo ya Raila, ya Kalonzo imeondoka. Ya Wakisii imeondoka. Ya Waluhya imeondoka. Ya Pwani imekatika. Amebaki na kura gani? So, lakini mwanasiasa lazima apatie watu yake hope. Oh, tutashinda na 3 million. Oh, tutashinda na nini? Hiyo lazima. Lakini ukimuona amejaa wasiwasi siku hizi, ako kwa Wajaluo, hatoki hapo. Hawa watu ya Nyanza walikuwa na kura 2.1 million. Wakapiga 1.4. 700 hawakupiga. Kama wangepiga, Raila angekuwa president. Kama hawakupigia Raila, watu 700,000, ni William Ruto watatoka kupigia? Tena hiyo kura imegawanyika almost more than half. Unaona? Na ndio ana shida hapo. Yeye aliwacha kura 5 million. Akaenda kutafuta 1.4. Na hiyo 1.4 imepotea. Sasa he is not sure what it is. Unaona ODM imesambaratika. Because sasa iko mlengo hii, iko mlengo hii, iko mlengo hii. Sasa hapo hakuna kura ya kutegemea. Na mtu asikudanganye ati rais hawezi shindwa. Tumeona nchi mingi, Botswana, wapi, wapi, Malawi. It will happen in Kenya. Na politics is a game of numbers.
Your Excellency, in politics, there are no permanent enemies or friends.
Yes.
For instance, if the president extends an olive branch and invites you to work with him again, will you mind working with him again?
To kill people, to tear